Elizabeth Moshi, ni meneja PSSSF SACCOS.
Mmekuja kufanya nini katika hichi chuo?
Tumekuja kuwatembelea watoto hawa wa kituo hiki na pia kuwaletea zawadi ambayo ni wajibu wa kila SACCOS kuchangia jamii iliyowazunguka ambao wana uhitaji.
Na vitu mlivyoleta leo ni nini?
Tumeleta vyakula kadhaa, tumeleta vyakula vya kutosha, mafuta, sabuni, juisi za watoto, uniform na sanitary towels za watoto wa kike.
Na labda kama ofisi kwa ujumla, ni ofisi kwa ujumla mmeamua hili jambo au na ndo mwanzo au limekuwa likifanyika kila mara?
Linatakiwa lifanyike kila mwaka, lakini kwetu ndio mwanzo, manake SACCOS yetu bado ilikuwa ndogo. Kwa mwaka huu ndio tulipokuwa tayari kutoa.
Na kama uongozi sasa, labda mnaiambiaje serikali kwa ujumla na vitu kama hivyo?
Tunaiambia serikali kwa kweli, jukumu la kutunza watoto kama hawa ni jukumu la kila jamii ambayo ina uwezo, kwa sababu wao wenyewe kama wenyewe hawawezi kujitosheleza kwa mahitaji yao, lakini kila jamii ikaleta kidogo kidogo, baadaye wanaishi kwa furaha bila kukumbuka matatizo yao walionayo.
Na kama ofisi hili jambo ndo mmeanza, mtakuwa kuna mwendelezo au?
Hili hapa ndio tumeanza marathon, hatutaliacha kabisa. Na sio lazima kiwe kituo hiki hiki tu. Siku nyingine tutaangalia tena kituo kingine chenye uhitaji, kingine chenye uhitaji. Tukiona pia tunarudi hapa bado tutarudi.
Asante. Na
Mtaalamu wa elimu maalum wilaya ya Chamwino. Kipekee nimefurahi sana kwa ujio wa watu kutoka PSSSF SACCOS. Nimefurahishwa kwa namna wanavyojali na kuwapenda watoto wenye ulemavu. Ujio wao umetufariji sana, tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu na ninajua kupitia hili watabarikiwa sana.
Mwalimu, hii shule ina labda ina wanafunzi wangapi?
Shule hii ina watoto 119. Tunamshukuru Mungu kwamba wapo watoto wa aina nne, kwa maana ya wapo watoto wasioona kabisa, wapo wenye uoni hafifu, wapo watoto wenye ulemavu wa ngozi, lakini pia wapo watoto wa kawaida kwa ajili ya sera ya elimu jumuishi inayoungwa mkono na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na labda changamoto kubwa sana katika hii shule unaweza kutuambia ni nini?
Changamoto kubwa hapa shuleni ni swala zima la bajeti kuto kukidhi, kwa sababu kwa mwezi tunapata milioni 3 ambayo hiyo inatakiwa watoto wale chakula, walipe bili ya umeme, tulipie bili ya maji, lakini pia tuhangaike na swala zima la matibabu kwa watoto wetu. Haitoshi uhitaji wetu, na kwa kushirikiana na serikali yetu sikivu inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye tunamwombea usiku na mchana kwa manufaa na maslahi mapana ya nchi yetu. Sisi bajeti yetu ni shilingi milioni 8 kwa mwezi, na tunamuomba mama yetu aliangalie hili kwa karibu, na tunajua atafanya.
Na jamii kwa ujumla unawaambiaje?
Jamii kwanza ni washukuru kwa namna wanavyotoa support kwa watoto na watu wenye ulemavu, lakini ni waombe waongeze nguvu zaidi, lakini pia wawapende na kuwathamini watu wenye ulemavu, kwa sababu namna hawa walivyo ni mapenzi yake Mungu, hakuna walichomkosea Mwenyezi Mungu.
Labda kuna kitu chochote ambacho unapenda kukizungumza ambacho siku moja ulikuwa unatamani kuweza kuzungumza?
Nilitamani sana niongelee swala la bajeti, na kwa hilo nadhani ni kubwa, na lingine ni kuishukuru serikali yetu kwa pamoja, kwa sababu inaunga mkono na inafanya mambo makubwa sana kwenye hii shule, ikiwemo ujenzi wa bweni lenye kugharimu milioni 80. Kwa hiyo naipongeza sana serikali.
Wewe ndo dada mkuu hapa, umejisikiaje leo kuweza kutembelewa na kuweza kupewa zawadi?
Nimejisikia vizuri.
Vizuri, umekunywa juisi, labda jamii unaiambiaje?
Mimi na jamii naiambia wapende kuwatembelea walemavu na wasio walemavu Wawasaidie pia wawatie faraja, wawe wanawafariji.
Mmoja unatamani kuja kuwa nani?
Mimi natamani nije kuwa mtangazaji.
Mtangazaji.
Tunazofanya.